Nikusalimu na kukaribisha mara tena kwenye somo la leo. Tunazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu. Ni somo ambalo kwa muda mrefu watu wengi hawajalielewa jinsi gani Mungu alikusudia lieleweke. Kuna watu ambao wanajiendelea kujiuliza maswali, hivi Roho Mtakatifu ni Mungu ama ni nguvu ama ilitoka wapi ama kazi ya Roho Mtakatifu maumbile yake ni nini? Unaposoma kwenye kitabu kile kinachokuwa na masomo ya msingi ya kanisa la Waadventista wa Sabato, linapozungumzia kuhusu Roho Mtakatifu kunakuwa maneno ambayo ninayanukuu, inasema hivi kwa Kifaransa, inasema: Dieu, l'Esprit éternel, a pris avec le Père et le Fils une part active à la création, à l'incarnation et à la rédemption. Il a inspiré les écrivains de la Bible et il a rempli de la puissance la vie du Christ. Il attire et persuade les êtres humains, ceux qui répondent favorablement. Il régénère et les transforme à l'image de Dieu. Envoyé par le Père et le Fils pour être toujours avec ses enfants, il dispense ses dons spirituels à l'Église. Il lui donne la puissance nécessaire pour rendre témoignage au Christ et en harmonie avec les Écritures et la puissance dans toute vérité. Ile ni katika kitabu cha Doctrine Fondamentale hiyo ya tano. Kanisa la Wasabato wanaamini ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu. Hivi basi leo nitazungumzia vitu vitatu vikubwa vikubwa. Tutazungumzia la nature du Saint-Esprit, tunaweza sema asili ya Roho Mtakatifu. Tutazungumzia pia la divinité du Saint-Esprit ama uungu wa Roho Mtakatifu. Et troisièmement, tutazungumzia la mission du Saint-Esprit ama kazi ya Roho Mtakatifu. Hivi kwa jambo la kwanza, la nature du Saint-Esprit, kunakuwa swali la kuuliza, je, Roho Mtakatifu ni nguvu ama ni mtu? Ukisoma kwenye kile kitabu kia Matendo ya Mitume 15:18 utaona ya kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuamua, na sidhani ya kwamba nguvu inaweza kuwa na uwezo wa kuamua. Kwenye Yohana 16:14 na kwenye 14:16 Yohana tu wanasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni mfariji. Nguvu haiwezi kufariji mtu, isipokuwa tu mtu anayekuwa na utu ndiye anaweza kufariji. Waefeso 4:30 inaonyesha kwamba Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuhuzunika. Ndio maana wanasema usimhuzunishe ama kumkasirikisha Roho Mtakatifu. Nguvu haiwezi kukasirika, nguvu haiwezi kuhuzunika. Luka 12:12 wanatuonyesha pale ya kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu. Nguvu haiwezi kufunza watu wowote. Ukisoma kwenye Wakorintho wa kwanza 2:10 hadi 11, le Saint-Esprit examine. Il empêche, il interdit katika Acte 16, 6 à 7, il concède et il permet dans Acte 2, 4, il administre et distribue les dons et Corinthiens 12, 11, il parle. Acte 10, 19, Jean 6, 13. Roho Mtakatifu kwa kifupi ni yeye anakuwa na uwezo, na shahidi ambazo tumezitoa hapa zinahakikisha kwamba yeye si nguvu bali ni mtu mmoja wa Utatu Mtakatifu. Hata ukisoma kwenye Matendo ya Mitume 1:8 nasema mtapokea nguvu akiisha kuajilia kwenu Roho Mtakatifu. Haijasema ya kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu. Roho Mtakatifu akikaa ndani ya mtu ndiye anaweza kupea nguvu, lakini yeye si nguvu. Sasa uungu wa Roho Mtakatifu, tuzungumzie kwanza kuhusu divinité ya Saint-Esprit. Le Saint-Esprit est-il vraiment Dieu? Watu wanajiuliza, tunaelewa Baba, Mwana pia tunamuelewa hivi, Roho Mtakatifu hatujamuelewa kama Mungu. Lakini l'égalité du Saint-Esprit avec Dieu est attestée dans les versets que je veux vous citer maintenant. Ukisoma Mathayo 28:19, enendeni ulimwenguni pote mkawafanye watu kuwa wanafunzi na kuwabatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivi Yesu akionyesha akitia equality kati ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, maana yake anakuwa kunivo molelea na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hata kwenye 2 Corinthiens 13:14 anasema neema ya Bwana Yesu, upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu vikae nanyi daima. Mahali wanapozungumzia Baba wanazungumzia Mwana na Roho Mtakatifu. Nikisema watu wanakuwa at the same level, wanakuwa kwenye hali mmojelelea. Aha. Sawa sana jinsi Baba, Mwana iko omnipotent, omniscient, omnipresent. Roho Mtakatifu pia anajua mambo yote, anakuwa mahali pote Kwa wakati mmojelelea. Anaweza kuwa hapa, anakuwa Kisangani, anakuwa Goma, Burundi, sijui Tunisia, mahali pote kwa wakati mmoja, na anajua mambo yote na anakuwa na uwezo wa kufanya mambo yote. Hivi tuende kwenye kazi ya Roho Mtakatifu katika mpango wa wokovu. Kazi yake ni nini katika mpango wa wokovu? Roho Mtakatifu alicheza kazi, anakuwa na kazi kubwa katika mpango wa wokovu. Usipomwelewa vizuri unaweza shindwa kuokolewa ama unaweza kataa kuokolewa. Kwa sababu la kwanza, Yesu alikuja kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu. Alipokuja, jua ya kwamba Christ a été conçu par le Saint-Esprit. Ukisoma kwenye Matthieu 1 8 21, wanasema Roho Mtakatifu Maria alichukua mimba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na hiyo mimba ikazaa Yesu Kristo ambaye alikuja kutukomboa. Isingalikuwa Roho Mtakatifu kwanza kuruhusu mimba ya Yesu kuzalika, asingalituokoa. Jambo la pili, Yesu huyo mojelea alibatizwa na Roho Mtakatifu kwenye Marko 1:9 hadi 10, na kwenye Luka 4:1 akaongozwa na Roho Mtakatifu huyo Yesu ambaye alikuja kutuokoa. Na kwenye Mathayo 12:34 hadi 24 hadi 32 alifanya miujiza kupitia Roho Mtakatifu. Hivi Yohana 14:16, Roho Mtakatifu il nous convainc du péché et du jugement. Acte 2:4, il régénère le croyant. Anatuumbia moyo mpya. Napenda ndugu yangu mtazamaji unayenisikiliza, ingalikuwa kitu kizuri kumpatia Yesu maisha yako kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, kubali sauti ile, sauti ya upole inayozungumza na wewe na kukusadikisha na kuonyesha ukweli wa Mungu. Ukimpokea Roho Mtakatifu na kukubali Roho akuongoze katika maisha yako yote, kwa sababu Baba alipoanzilisha kazi ya wokovu na Yesu Kristo akaja akafa kwa ajili yetu na akapaa kwenda mbinguni, lakini akasema nitawaachia consolateur, mfariji, mwalimu atakayewasaidia na kuwafundisha, atawakumbusha yote niliyowaambia. Hivi ni lazima, ni kitu kia hekima sana na busara kumpokea Roho Mtakatifu katika maisha yako leo, kwa sababu ni yeye ndiye anakuambia kile unachokifanya ni kibaya. Ungama, Yesu tayari amekufa kwa ajili yako. Pasipo kukubali Roho Mtakatifu huwezi weza kuokolewa. Ndiyo, Yesu amekufa kwa ajili yetu sisi sote, lakini Roho Mtakatifu ndiye anatuonyesha kwamba hakika kuna mtu ambaye alikufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ni lazima tufuate maisha mapya. Nashukuru mara tena Yesu Kristo kwa kutufunulia somo nzuri la kuhusu Roho Mtakatifu. Tusamehe kwa muda wote ambao tulifanya dhambi ambayo ilimkasirikisha Roho Mtakatifu. Hivi tupatie neema ya kuanza kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, tukisikia sauti ya upole pamoja na ndugu msikilizaji, tukisoma maandiko matakatifu kwa sababu aliyavuvia, katika jina la Yesu. Ndugu, ukiwa na swali ama changamoto unaweza kutuandikia kwenye comment ama kwenye namba hii ya WhatsApp. Na kama ulikuwa hujawahi kusubscribe na kusubscribe na kugusa pale kwenye kengele ili kila mara tukileta video ya mpya uwe wa kwanza kuifuata. Mungu akubariki.